Sura yake na kwa mfano wake.
Yes.
Sasa inamaanisha hivi, kairo ya Mungu inakuja wakati ambapo wanadamu hawatarajii, lakini asipoiruhusu ifunction kwa krono ya mwanadamu, basi haitakuwa oda ya Mungu.
Mhm. Ndio. Aha.
Kwa hivyo anaruhusu kairo yake iingiane na krono ya mwanadamu kiasi ya kwamba malaika anaambia Mungu, anaambia Abrahamu ya kwamba mwakani wakati kama huu, mwakani wakati kama miezi ngapi hiyo?
Ndio. Ndio.
12, yaani mwaka ambao ni hiyo ni nini?
12. Ya.
Hiyo ni krono ya nani?
Krono ya mwanadamu
Ya mwanadamu. Lakini sasa imekuja wakati gani? Wakati wa kairo ya Mungu, ili isipingane.
ya Mungu.
Yaani Biblia, unaelewa sasa?
Aha, naelewa. Nakamata. Mwanaligi hope nakamata.
Ndiposa hii inaitwa exegesis, mahali ambapo neno lina translate neno lenyewe kufichua ukweli pasipo kushindana mahali popote.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Utapata neno limepigana na neno lingine, ama mstari huu umepinga mwingine.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba kairo ya Mungu inaingiana na krono ya mwanadamu, na inafanyika kwa sababu hii: wakati mwanadamu amejiandaa, ako sawa na Mungu, hiyo ndio kufungua, yani roho yake inakuwa ready.
Mm. Mm.
Wacha nikwambie, a prepared heart, an expectant heart is a breeding ground for miracles.
Yes. Mm. Ndio. Yeah. Aha.
Inamaanisha kwamba wakati moyo wa mwanadamu una matarajio, krono ya Mungu inaingia ndani ya moyo huo, ninaleta yale mambo ambayo Mungu amewekea mwanadamu into existence.
Mm. Yes. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo, kwa mfano leo hii tunapoongea na msikilizaji wetu, kuna uwezekano ako mahali ambapo amefika mwisho, wenzake wote wameenda, wamemwacha, time ya wenzake wanaona kama time yake imepita, ni kama ameachwa nyuma.
Ndio. Mm. Yes. Mm.
Aendelee kuwa na expectant heart. Biblia inasema hivi, the expectation of a righteous man will never ever be cut off.
Yes. Will not be cut off. Yes.
Inamaanisha hata iwe muda gani, abaki na expectation ikiwa hai.
Mhm. Ndio.
Expectation ikiwa hai, kile Mungu atafanya ni nini? Ataruhusu kairo yake ingiane na muda wako pale, na inafanya mambo kuwa mapya.
Mm. Wow.
Sasa wakati ambapo Maria anazaa Yesu Kristo, inamaanisha kwamba Mungu anaruhusu kairo yake, because hakuna mwanadamu alikuwa anajua kwamba wakati wa ukombozi wa mwanadamu umefika, lakini Mungu anaruhusu hiyo kairo iingiane na nini?
Ndio, ndio. Mm. Mhm. Yes.
Iingiane na time ya mwanadamu kupitia kwa nani?
Ya mwanadamu. Mm.
Kwa Maria.
Mm.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi mstari wa 5.
Mhm. Hebu andika verse mwanaligi tafadhali. Wagalatia.
Naam, hii ni muhimu sana na nitakwambia hii ilikuwa inamaanisha nini, na wacha tuone kama tunaweza kuisoma.
E. Mhm. Ndio.
Ni kwa sababu hii ni mzito hii.
Ni nzito. Wagalatia.
Wagalatia sura ya 4.
Mm.
Naam, Wagalatia sura ya 4.
Okay.
Wagalatia uko wapi wewe?
Mhm.
Wagalatia. Unajua kitabu cha Wagalatia kiliandikwa hivi.
Mm. Ndio.
Sababu ya kitabu cha Wagalatia kuandikwa, Paulo alienda kahubiria Wagalatia habari njema ya Yesu Kristo.
Mm. Yes.
Kisha baadaye Wayahudi wengine wakaenda wakaanza kuwahubiria sheria.
Mhm.
Sasa walipoanza kuwahubiria sheria, Paulo aliporudi huko mara nyingine akapata hao watu tena wametoka kwa njia ya Mungu ya kuamini Mungu na neema, wameanza kuamini tena sheria, yani wanaanza kuchanganya.
Mm. Ndio. Sheria. Eh,
Anauliza, na nyinyi mlianza kwa roho, mbona mnaanza kwa mwili?
mbona mnamalizia?
Nani aliwaroga nyinyi?
Aha. Niliwafunza vizuri.
Niliwafunza vizuri, inakuwaje mnaanza kuamini mambo mengine?
Mm. Mm.
Hapo ndipo sababu ya hicho kitabu kuandikwa.
Okay.
Paulo alikuwa anatumia kanisa la Wagalatia ni kama kuwarekebisha warudi kwa njia.
Mm. Aha.